Marko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Umemaliza kuandika Marko? Mumemaliza nyote? Nyosha mikono kama mmemaliza. Nyosha mikono kama mmemaliza kuandika. Amen, amen. Tuanze tena. Weka kituo kikubwa pale, nukta. Weka pale kituo kikubwa kwenye ile Marko. Okay? Nguvu kubwa ya utendaji wa maombi kwetu. Nguvu kubwa ya utendaji wa maombi kwetu. Andika. Nguvu kubwa ya utendaji wa maombi kwetu. Andika. Nguvu kubwa ya utendaji wa maombi kwetu lazima utokane na imani yetu kwa Mungu. Lazima utokane na imani yetu kwa Mungu. Lazima utokane na imani yetu kwa Mungu. Weka kituo kikubwa. Yaani weka funga semi, yani kama unaweza kuiandika, ama weka koma. Natamani weke funga semi pa pa, si ndio hivyo? Yani ile unabonyesha alafu unaweka chini hii, alafu tuendelee. Na tuombapo lazima imani zetu zijawe na uhakika juu ya huyo Mungu. Na tuombapo lazima imani zetu zijawe na uhakika juu ya huyo Mungu. Na tuombapo lazima imani zetu zijawe na uhakika juu ya huyo Mungu. Umemaliza kuandika? Na tuombapo lazima imani zetu zijawe na uhakika juu ya huyo Mungu. Weka kituo kikubwa. Haleluya. Umemaliza? Tuendelee. Kama umeweka kituo kikubwa, luka chini, anza paragrafu nyingine. Luka chini, lukia mstari mmoja, anza kingine. Yakobo anasema. Andika Yakobo anasema. Yakobo anasema. Weka dash dash tatu. Dash dash tatu. Kwenye hiyo Yakobo anasema, weka dash dash tatu. Yakobo anasema, weka dash dash tatu. Ukishaweka dash dash sema, yeyote ambaye lolote aombaye lolote lazima aombe kwa imani. Andika, yeyote aombaye lolote lazima aombe kwa imani. Lazima aombe kwa imani na aamini sana, maana asiye na imani aombe kwa imani na aamini sana. Aombe kwa imani na aamini sana, maana asiye na imani, maana asiye na imani maombi yake ni kama upepo. Maana asiye na imani maombi yake ni kama upepo wa bahari. Weka kituo kikubwa, andika Yakobo 1:5 mpaka 8. Maana maombi yake ni kama upepo wa bahari. Weka kituo kikubwa, alafu Yakobo 5, Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8. Bwana asifiwe. Wote mmefika hapo? Kama umefika nyanyua mkono juu. Alafu pandisha daftari lako hivi juu. Kama umefika hapo lipandishe daftari hivi nione. Amina, amina. Alafu gonga kwa mwenzako mwenye daftari, mwambie cheers. Gonga pale. Wow. Gonga tena, mgonge mwenzako cheers. Amen. Alafu ukimaliza kugonga cheers, mwambie nionyeshe nione mwandiko wako. Bwana asifiwe. Haya, naomba usimame chini kwa miguu yako miwili. Usiachie daftari, simama nalo. Kuna kitu nataka tufanye. Simama na daftari lako. Wow, simama, simama. Alafu jizungushe hivi. Zunguka upande wa pili tena. Alafu mzungushie uliye naye, mwambie umeona nilivyoandika. Mfunulie, mwambie umeona. Mwambie umeona. Amen. Keti chini kidogo tuendelee. Amen. We are in dictation now. Naona Bariki analingisha wengine. Hallelujah. Tuendelee.
Rukia mstari kidogo, anza paragrafu nyingine. Aya, twende. Mara nyingi usipokuwa na imani, koma. Mara nyingi usipokuwa na imani, koma. Mara nyingi, sasa hapo andika wewe nisipokuwa. Yaani mimi nimekusomea wewe lakini nataka wewe ujiandikie. Mara nyingi usipokuwa na imani, koma, huwezi kupokea uombacho. Sasa wewe usiandike uombacho, andika niombacho. Huwezi kupokea uombacho. Huwezi kupokea uombacho, koma, maana unakuwa umegawanyika. Maana unakuwa umegawanyika. Maana unakuwa umegawanyika. Kituo kikubwa. Haya, gonga kituo kikubwa kama unaniona, gonga hivi ndi. Amen. Bwana asifiwe. Mmeweka kituo kikubwa tayari? Wale wote mnaoandikia mkono wa kushoto, gonga kituo kikubwa. Amen. Bwana apewe sifa. Unakuwa umegawanyika. Twende fikra zako. Fikra zako. Andika fikra zako, koma, zinakuwa zinafungamana na hofu juu ya Mungu na wanadamu. Zinakuwa zinafungamana na hofu juu ya Mungu na wanadamu. Zinakuwa zinafungamana na hofu juu ya Mungu na wanadamu. Kituo kikubwa. Zinakuwa zinafungamana na hofu juu ya Mungu na wanadamu. Kituo kikubwa. Umefika mwisho? Kama umefika na wanadamu, gonga kituo kikubwa tuone. Puchu. Ehe. Imani, anza kwa herufi kubwa. Imani ni swala la kuamini. Tumeanza chorus sasa. Imani ni swala la kuamini. Kituo kikubwa. Anza herufi kubwa tena. Imani ni swala la kuamini. Gonga kituo kikubwa, puchu. Anza tena. Anza kwa herufi kubwa. Kila uaminivyo ndivyo unavyofanya mambo mapya kukujia. Kila unapoamini ndivyo unavyofanya mambo mapya kukujia. Kituo kikubwa. Kila uaminivyo. Sasa mimi nataka uandike niaminivyo. Kila uaminivyo ndivyo unafanya mambo mapya kukujia. Kituo kikubwa, kuchu. Kituo kikubwa. Nataka muitikie, twende kituo kikubwa, kuchu. Twende turudie, moja mbili, kituo kikubwa, kuchu. Sijasikia mnatamka. Kituo kikubwa, kuchu. Kwa hiyo kila unavyoamini ndivyo unafanya mambo mapya kukujia. Weka kituo kikubwa. Bwana asifiwe. Anza herufi kubwa. Niliwahi kuambia hapa. Sasa andika, baba aliwahi kutuambia. Niliwahi kuambia hapa, koma. Niliwahi kuambia hapa, koma, kuwa, koma. Yaani unaweka koma, alafu unaandika kuwa, alafu unaweka koma. Imani ni ngazi ya kupandia, koma. Imani ni ngazi ya kupandia, koma, kuelekea kwenye eneo lenye mahitaji yetu. Kuelekea kwenye eneo lenye mahitaji yetu kwa Mungu, kituo kikubwa, kuchu. Bwana asifiwe. Kuelekea eneo lenye mahitaji yetu kwa Mungu, kituo kikubwa, kuchu. Kuelekea eneo lenye mahitaji yetu kwa Mungu, kituo kikubwa, kuchu. Mmemaliza kufika hapo? Wote mmemaliza kuandika ama nirudie? Haya, kama mmemaliza nyosha mkono, sema uwe mwanamume uwe mwanamke, gonga kigelegele kidogo. Gonga kigelegele kidogo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tayari umemaliza kuandika? Hebu fanya hivi. Kama umemaliza kuandika hapo, fanya hivi. Fanya hivi, mfanyie, geuka upande wa pili kwa mtu, sema mwa.
Mfanyie. Umetoa ndogo ndogo, toa likubwa likubwa la mwa kabisa. Mwa. Amen. Haya, tuendelee. Tuendelee kuandika. Fanya paragraph chini kidogo. Luka kidogo paragraph. Sogea katikati ya mstari. Usianze mwanzo mwanzoni kama ni nyumba. Yaani shuka kidogo paragraph. Weka hapo kadesh kidogo. Yaani uache kidogo uanze kuandika. Si ndio hivyo? Umenielewa? Usiandike kwenye pambizo. Usianze kwenye pambizo. Anzia mbele kidogo ya pambizo. Yaani kama pambizo iko hapo naanzia hapo. Si ndio hivyo? Amen. Twende. Twende, twende. Kupokea muujiza. Sasa hii ni siri. Natoboa siri sasa. Kupokea muujiza ama miujiza au baraka ni zao la kuamini. Kupokea muujiza au miujiza ama baraka ni zao la kuamini. Kituo kikubwa kuchu. Haya, kupokea muujiza au miujiza ni zao la kuamini. Kituo kikubwa kuchu. Rudia tena, kituo kikubwa. Sijasikia sauti. Kituo kikubwa kuchu. Amen. Watoto, Mungu awabariki. Mnasikia vizuri, mko darasani vizuri. Kupokea miujiza au baraka au miujiza au baraka zako ni zao la imani. Kituo kikubwa kuchu. Yesu anasema, koma, anza herufi kubwa kwa jina Yesu, alafu anasema koma, iwapo mtaamini mtapokea lolote muombalo. Iwapo mtaamini mtapokea lolote muombalo. Mathayo sura ya 21 mstari wa 22. Andika Mathayo 22 kituo kikubwa mstari wa 22. Mathayo 21 mstari wa 22 kituo kikubwa kuchu. Nirudie. Mathayo 21 mstari wa 22. Ngoja nirudie mstari wote. Yesu anasema iwapo mtaamini mtapokea lolote muombalo. Mathayo 21 mstari wa 22. Kituo kikubwa. Sisikii mnaitikia. Kituo kikubwa kuchu. Amen. Watoto, Mungu awabariki. Mmemaliza? Tuanze tena. Sasa anzia kwenye pambizo. Yaani hako kaache katikati, rudi kwenye pambizo mstari. Ile pambizo, mstari wa pambizo ule. Ndo naanza. Itakuwa ni ajabu kwenda kwenye maombi iwapo huamini umwombaye. Itakuwa ni ajabu kwenda kwenye maombi iwapo humwamini umwombaye. Itakuwa ni ajabu kwenda kwenye maombi iwapo humwamini humwombaye. Itakuwa ni ajabu kwenda kwenye maombi iwapo humwamini umwombaye. Kituo kikubwa kuchu. Bwana asifiwe. Mmemaliza nyote? Naomba nirudie. Itakuwa ni ajabu kwenda kwenye maombi iwapo humwamini umwombaye. Kituo kikubwa kuchu. Kama umeandika, nyanyua mkono sema amen. Aha. Unaanza tena kwa herufi kubwa, unaendeleza hapo, usengene paragraph. Ukianza kutoamini, koma. Sasa andika nikianza, yani wewe uandike nikianza. Ukianza kutoamini, ukianza kutoamini, ama nikianza kutokuamini. Ukianza kutoamini, ukianza kutoamini, kamwe hutoomba. Weka kituo kikubwa kuchu. Kamwe hutoomba. Sasa wewe andika kamwe sitaomba. Kamwe hutoomba. Kamwe hutoomba. Mmefika hapo, tuendelee. Mmeshapobonyeza kituo kikubwa pale kuchu. Mmeshaweka eh? Wangapi mmeweka kituo kikubwa mkono juu? Kama umeweka kituo kikubwa mkono juu. Amen, amen. Wow. God bless you. Kituo kikubwa. Anza herufi kubwa, unaanza kwa herufi kubwa, tunaendelea. Hatuombi mpaka tuamini. Kituo kikubwa kuchu.
Hatuombi mpaka tuamini. Kwa wewe andika, siombi mpaka niamini. Hatuombi mpaka tuamini. Kituo kikubwa kuchu. Wekeza sana imani kwa Mungu, itakusaidia kulinda uhai wako wa maombi. Wekeza sana imani yako kwa Mungu, itakusaidia kulinda uhai wako wa maombi. Wekeza sana imani yako kwa Mungu, itakusaidia sana kulinda uhai wako wa maombi. Kituo kikubwa gudu, usiweke kuchu. Andika, utaweka gudu. Tunabadilisha uwekaji wa kituo kikubwa, tunaweka kituo kikubwa ngudu. Mmemaliza? Itakusaidia sana kulinda uhai wako wa maombi. Umefika mwisho hapo? Kama umefika, fanya hivi, usiangalie daftari, unaonyesha nyuma. Muonyeshe mwenzako nyuma, daftari nyuma yake. Nyanyua daftari yako, muonyeshe kwa nyuma kama linafananaje. Unafanya hivi, unaonyesha hivi daftari, muonyeshe kwa nyuma. Alafu mgeuzie, angalie mwandiko. Mgeuzie tuone, mgeuzie tuone. Wageuzie watatu watatu watatu. Mgeuzie wa mbele yako, nyuma yako na katikati yako hapo. Ehe, waonyeshe tu. Waonyeshe watatu. Ehe, amen. Kama umekaa nalo karibu daftari, nyanyuka kidogo, mfuate mwenzako, mwambie jirani yako nimeandika vizuri. Toka ulipo mfuate jirani yako, mwambie mwandiko wangu uko hivi. Hebu simama. Simama, tembea tu, mtembelee jirani yako, muonyeshe mwandiko. Amina. Acha kinywa. Amen, amen, amen. Muonyeshe ulivyoandika vizuri maneno la Mungu. Amen. Muulize mbona hujafika tulipofikia? Mwambie amen. Bwana asifiwe. Alafu keti, unaweza uketi kwenye siti yako. Naomba uketi kwenye siti yako. Bwana asifiwe. Amen. Umetizama mwandiko wake ulivyo mzuri? Hebu kila mtu aliyeona mwandiko wa mwenzake aseme ukweli. Umekaaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee na kudictate, tumefika mwisho. Tumebakiza dakika moja tu tumalize. Tayari mmefika kwenye maombi. Sogea mbele kidogo ya pambizo, acha ka nafasi kidogo. Usianzie kwenye mstari wa pambizo, sawa? Tusogee mbele kidogo kwenye pambizo. Okay. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Andika, nimejifunza kitu kikubwa sana. Ehe, hapo najua watu watacheka sana. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Weka koma. Hivi mtu anakwenda kwa dokta asiyemfahamu. Hivi mtu anakwenda kwa dokta asiyemfahamu. Hivi mtu anakwenda kwa dokta asiyemfahamu. Asiyemfahamu. Anapokea maelezo ya dokta asiyoyafahamu kuyasoma. Anapokea maelezo ya dokta asiyofahamu kuyasoma. Anayapeleka kwa mfamasia asiyemfahamu. Anapeleka maelezo ya dokta kwa mfamasia asiyemfahamu. Anapeleka maelezo ya dokta kwa mfamasia asiyemfahamu. Mfamasia anampa dawa asizozifahamu. Mfamasia anampa dawa asiyozifahamu na anazimeza akiamini atapona. Na anazimeza akiamini atapona. Sasa wewe andika, ninapewa dawa nisizozifahamu na mfamasia nisiyemfahamu na ninazimeza nisizozifahamu, ila ninaamini nitapona. Weka kituo kikubwa ngudu. Bwana Yesu asifiwe.
Umemaliza kuandika kwa paragraph? Na anameza dawa asiyozifahamu. Sasa shuka chini kidogo, weka ka paragraph. Lakini inapokuja kumwamini Mungu usiyemfahamu inakuwa tatizo. Lakini inapokuja kumwamini Mungu usiyemfahamu inakuwa tatizo. Lakini inapokuja kumwamini Mungu usiyemfahamu inakuwa tatizo. Na wengine hawataki watu waamini watu na vitu, kituo kikubwa. Watu waamini watu na vitu, kituo kikubwa. Lakini chochote anachoamini ambacho sio Mungu ni ubatili. Watu waamini vitu na watu, lakini sio Mungu. Na chochote anachoamini mtu ambacho sio Mungu ni ubatili. Imani ndogo huhamisha milima. Funika, kabla hujafunika andika imani ndogo huhamisha milima. Umemaliza kuandika? Nimewaacha sehemu gani? Watu huamini vitu, huamini watu na vitu. Watu huamini watu na vitu, kituo kikubwa. Lakini chochote unachoamini ambacho sio Mungu ni ubatili, kituo kikubwa. Lakini chochote unachoamini ambacho sio Mungu ni ubatili, kituo kikubwa. Lakini chochote unachoamini ambacho sio Mungu ni ubatili, kituo kikubwa. Imani ndogo huhamisha milima, kituo kikubwa kuchu. Funga daftari lako, funga daftari lako unaloandika. Kumbe hamjamaliza. Niendelee kusema eh? Lakini chochote unachoamini ambacho sio Mungu ni ubatili, kituo kikubwa. Imani ndogo huhamisha milima. Ukishafika hapo, naomba funika puchu, funika pap, funika daftari lako. Ukifunika lishike hivi, na kalamu yako weka juu ya daftari lako hivi. Alafu ongea kizungu ukiwa umeshikilia daftari hivi. Kuna watu bado wanaandika. Shikilia daftari lako, funika hivi, na kalamu yako shika hivi. Shika na kidole hivi. Uone nilivyoshika jamani. Kalamu, wekapo kalamu ya mina hivi hivi hivi. Umemaliza? Tutaongea kizungu. Tutaongea ukimwonyesha jirani yako mwambie work done. Sijasikia mnamwambia jirani yako. Mwambie work done and stored. Umemaliza? Mwambie, muonyeshe tena jirani yako, mwambie work done and stored. Let us go to explanation. Haya, congratulations for writing the story. How many have read the story? Wangapi mmesikia hiyo story? Kuna watu umeandika, kama umeandika nyosha mkono. Kuna haja ya kuelezea? Si inatosha? Inatosha. The lack of faith, the lack of miracle. Ukikosa imani umekosa. Ukikosa imani umekosa maombi. Nataka tushauti. Ukikosa imani umekosa miujiza, na ukikosa maombi umekosa. Yaani hawa hata waitiki. Twende. Ukikosa imani umekosa, na ukikosa imani umekosa. Simple. You cannot trust anything and you cannot receive anything if you don't believe. Ni kitu pekee kilichoua makanisa. Watu huenda katika kanisa wasiloamini Mungu wake. Lakini ngoja nieleze. It was in Nazareth when Jesus presented himself in a synagogue. He was inside them, between them, but they didn't trust him and they didn't do any miracle.
Usipoamini mchungaji aliye mbele yako kwamba amebeba majibu ya maswali yako, hautopokea chochote. Imani ni kuamini Mungu na mtumishi wake. Full stop. Kama mnataka kuwa waombaji, mwamini Mungu, mtamuomba sana. Kinachowazuia msimuombe Mungu, kilichoua maisha yenu ya maombi ni kutoamini kama atakujibu. Many people, they don't ask because of the lack of faith. Ukiwa unajua nikienda kwa baba akinigusa nitapona, utakuja. That's why I say faith is the tangible thing, is the substance made by the understanding, can be seen or invisible. It can work even if you don't touch it. If you have no faith, there is no prayer. We say prayer is a mixture of faith and understanding connected to God to bring the equivalent of the natural thing in the reality of the realm of the human race. Kama imani haitakuwa connection, ndiyo daraja na waeleza kitendo cha kutomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wokovu kwako ni story. Kwenye Ministry of Healing tunapokuwa tunafundisha huduma ya uponyaji, we teach the following. Tunasema faith connects to faith. Imani huungamana na imani. Kama utakuja kanisani bila imani ndani yako kuhusu Mungu wa kanisa hili, upati. Healing, the result of faith that you have in you, plus the faith of God who is the healer. Na ndio sababu prayer is the faith to someone who received the prayer. Lazima maombi yawe ni yale ambayo yanamwendea yule ambaye anapokea maombi. Lakini watu wanaweza wakaamini serikali italeta barabara, wasiamini Mungu anayeweza kuwasababisha serikali ilete barabara. Faith imekuwa kitu ngumu sana kwa watu. Ukiona umelala na umesinzia kumekucha, hujaomba chochote, elewa kama huna dhambi huna imani. Yaani kama huna dhambi basi imani huna. Na ukiona umeomba upokei vitu, matatizo ni yako. You don't trust the person who gives what you ask. Humwamini yule unayemwomba akupe unavyovitaka. Faith, anaandika mtu wa Waebrania, anasema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. We call faith an invisible structure made by the science of heavens, placed in the heart of human being, worked to the land of heaven, bringing back the reality of man's working in the church at the source of miracles. And the other time we say faith is the substance of the things that are hoped for. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. So when someone lacks faith, he lacks miracle, he lacks prayer, he lacks reality, he lacks spiritual organisms that are connected to the human realm to make creatures to dwell to someone. Ukitaka viumbe wa rohoni kama malaika watendao kazi ndani ya miili ya wanadamu, cha kwanza umwamini Mungu mwenye navyo. Tunapokuwa tunajifunza kwenye masomo ya history, tunasema archaeologistic, the reality of the things what were there before as we were existing now. Tunaposoma history tunaamini imani ni kuiamini carbon 14 kwamba ule mzoga na mifupa ni kweli ilikuwa inaishi miaka 3000 iliyopita. Faith is connected in history. Tukisoma Biblia tunasema imani ni kuamini kwamba Musa hakuwepo duniani mwanzoni, ila alishiriki kuona historia ya kuumbwa kwa dunia hii. Imani.
Imani hubadilisha dhambi kuwa uhakika na kuwafanya watu wapendwe na Yesu. Lakini imani hubadilisha mtu kukosa mimba na kupata mimba. Imani inaweza ikaleta vitu vizuri mbele za watu. Nikiwa nafundisha somo la imani, na ndio sababu nikisema imani huwa ninasema imejenga kanisa letu, imeleta pesa, imeleta watu, imeleta magari, imeleta nywele. Imani imeponya wengi. When you lack faith, you can't pray. Mana Masai wanakula nyama mbichi. Ni imani iliyotuweka hapa. Kwa imani nilikutana na Greta, kwa imani nimekutana na Msamaria. Ni imani ya Yesu. Ukiikosa hupati connection. Part 3 ya somo hili la imani nimeandika nikasema, faith made me to be a pastor. No one were there when I was being a pastor. Ulikuwepo? Hakuna aliyekuwepo wakati nafanywa mchungaji na Yesu. Ila mnaamini mimi ni nani? Make sure you have faith. Imani inaleta utajiri. Sisi tunaosoma habari za Think and Grow Rich, lakini tunasoma Economy of God. Watu tuliosoma uchumi wa mbingu tunasema working hard is not having money, but grace and faith brings money. Neema na imani vinaleta pesa kwenye uchumi wa Mungu, lakini kazi ngumu inaleta jasho. Kwenye somo la uzazi wa tumbo la mwanamke, nadhani tutaendelea kwenye Kingdom Woman, tunasema fallopian tubes works completely when faith is connected in sex. If you sex without faith that I can have a kid, you can't get it. But when you have, you make it. Why? Iliwahi tokea pale Rama, mama mmoja kwa imani alikataa kula, akalia masaa yote. Mzee mmoja anaitwa Eli, alikuwa kuhani wa nyumba ya Mungu, akakuta mama yule anaitwa Hana analia. Hana analia, anasema, baba, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, huenda akabadilisha tumbo hili lisilozaa likapata nguvu ya kuzaa. Biblia inasema Eli akamwambia, yes, nenda na ukazae, but go and sex with your husband. When faith is connected with sex, brings kids. Listen. Biblia inasema akazaa mtoto akamwita Samuel, akamshonea kanzu akamleta nyumbani mwa Bwana kama sadaka. Kwa nini? Kwa sababu alitokana na imani. Ni imani peke yake, watumishi wa Mungu, imejenga majumba makubwa. Imani inaweza kuhamisha mlima. Pale mwanzo tunasema even if it is like a small, ni kadogo kama punje ya nini? Ya haradali, yaweza kuhamisha mlima. I salute all of you, na waheshimu nyote mlioko hapa kwa kuamini na kuja kuabudu nasi. Thank you for coming. Thank you for trusting us. Thank you for giving us your time. Asante kwa kutupa muda wenu. Asante kwa kunisikiliza. Mwisho wa somo la imani, na Bwana awe